Pentekosti ni pamoja na ujazo wa Roho Mtakatifu. Huwezi kusema Mpentekosti kwa jina tu kwangu unaingia kwenye dhehebu hili. Linaweza likawa dhehebu la Kipentekosti, lakini mtu mwenyewe sio Mpentekosti. Tunataka dhehebu liwe la Kipentekosti na mshirika yeye kama yeye awe Mpentekosti yeye mwenyewe pia. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kuliko dhehebu likawa na jina kubwa, waliomo ndani sivyo walivyo. Ni kama vile mtu naitwa Mtanzania lakini una tabia ya Kiburundi au Kirwanda, utakuwa umepoteza sifa ya kuwa Mtanzania. Lakini ili uwe Mtanzania lazima uwe na tabia za Kitanzania na utamaduni wa Kitanzania, lakini pia na mila za Kitanzania, ndio unajulikana huyu Mtanzania. Hata kama umehamia, umhamiaji, umenunua uraia, tunaambia lakini unakuja kwetu wa Tanzania, mila yetu ni hii. Ukifanya ya tofauti, tunakubalasi, tunakupeleka kwenu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Pentekosti ni maisha ya mtu. Upentekosti sio dhehebu. Dhehebu linaposema Upentekosti, manake linanukulu kile kipawa cha Roho Mtakatifu kwa mtu. Kikiondoka kile, sio Pentekosti tena, inabaki ni dini. Jamani, leo hii kuna dini za Wapentekosti. Wanaingia, anazeeka, hajawahi kunena kwa lugha. Wengine wanakuwa na lugha ya kuiga, wengine wana lugha tu, sio anabuni karugha fulani ambako sio automatic kutoka kwa Mungu. Kanatokea tu mtu anaanza vyovyote vile anavyoweza kusema.